E Baba mwingi wa huruma, tunakusihi kwa unyenyekevu na kukuomba kwa njia ya Yesu Kristo mwanao Bwana wetu, uvipokee na kuvibariki vipaji hivi, sadaka hizi dhabihu takatifu na safi tunazokutolea kwanza kabisa kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki. Ukubali kuliletea amani, kulilinda, kulikusanya katika umoja na kuliongoza popote duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Yuda Tadeusz Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba, na watu wote wenye kushika imani ya kweli Katoliki na ya mitume. E Bwana, wakumbuke watumishi wako, familia ya Joseph Mtimbu, Sara Mtavangu, Gerard Joseph, Gervas Joseph, Gabriel Joseph, Evotius Mwijage, Adela Shayo, Ada Mwijage, Esperanza Mwijage, Vodia Mwijage, Jeremia Nkwabi, Gladness Liza, Emmanuel Jeremia, Patricia Jeremia, Gracious Jeremia, Experius Katunzi, Erieth Ushegoma, Eligius Katunzi, Elvin Katunzi, Elipidius Katunzi, Experita Katunzi, Godfrey James, Jason Godfrey, Clara Godfrey, Clara Godfrey, Asante James, Joseph Chacha, Mary Joseph, Gladness Joseph, Hans Agustino, Justina Hans, Doreen Hans, Elias Fundisha, Janet Chipanda, Alisa Elias, Ajila Elias, Deogratius Liundi, Lilian Luhanga, Claire Liundi, Clarissa Liundi, Betha Kabuta, Geoffrey Kuyeka, Juliet Mrema, Salome Geoffrey, Satiana Geoffrey, Noreen Gilbert, Angelina Sungi, Neema Vincent, Emmanuel Vincent, Raphael Vincent. Nao wote waliopo hapa ambao wewe waijua imani na ibada yao, kwa ajili yao tunakutolea dhabihu hii ya sifa, nao wenyewe wanakutolea dhabihu hiyo kwa ajili yao na kwa ajili ya jamaa zao wote, kwa ukombozi wa roho zao, katika tumaini la kupata wokovu na usalama, na wanakutolea nadhiri zao kwako wewe Mungu wa milele uliye hai na wa kweli. Kwa kushirikiana na kanisa nzima tunamkumbuka kwanza na kumheshimu Maria mtukufu daima Bikira, mama wa Yesu Kristo Mungu Bwana wetu, alafu Yosefu mwenye heri mume wake huyo Bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri Petro na Paulo, Andrea, Yohane, Tomaso, Yakobo, Filipo, Bartolomayo, Matayo, Simon na Tadayo, Lino, Kleto, Clement, Sisto, Cornelio, Cipriano, Laurent, Kristo, Yohane na Paulo, Cosma na Damiano, na watakatifu wako wote, kwa mastahili na maombezi yao tujalie tuimarishwe katika mambo yote kwa msaada wa ulinzi wako. Ewe Mungu, tunakuomba uibariki sadaka hii, ikupendeze, uipokee iwe sadaka yenye maana na inayokubalika katika yote, ili iwe kwetu mwili na damu ya mwanao mpendwa sana, Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku iliyotangulia kuteswa kwake, alitwaa mkate katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akainua macho mbinguni kwako wewe Mungu Baba yake Mwenyezi, akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe hiki kitukufu katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akikushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Ee Bwana, sisi watumishi wako na taifa lako takatifu tunaadhimisha ukumbusho wa mateso matakatifu ya huyo Kristo mwanao Bwana wetu, pamoja na ufufuko wake kutoka kuzimu.
na kupaa kwake mbinguni kwa utukufu, tunakutolea wewe Mungu mtukufu na mwenye enzi, kati ya zawadi ulizotujalia, sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyo na mawaa, mkate mtakatifu wa uzima wa milele na kikombe cha wokovu wa milele. Uwe radhi kuitazama sadaka hii kwa uso wa huruma na wema, uipokee kama ulivyokubali kupokea sadaka yake Abeli mtumishi wako mwenye haki, na dhabihu ya babu yetu Ibrahimu, na ile aliyekutolewa Melkisedeki kuhani wako mkuu, kama dhabihu takatifu, sadaka isiyo na mawaha. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, amuru kwamba sadaka hii ichukuliwe kwa mikono ya malaika wako mtakatifu na kupelekwa mpaka kwenye altari yako juu mbinguni, mbele ya uso wako mtukufu, kusudi sisi sote tutakaopokea mwili na damu takatifu ya mwanao kwa kushiriki katika altari hii, tujazwe kila baraka na neema ya mbinguni. E Bwana, uwakumbuke pia watumishi wako Jeremia Nikwabi na Veronica Bonde waliotangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Tunakusihi Bwana, uwajalie mahali pa faraja, mwanga na amani hao na wote wanaopumzika katika Kristu. Nasi pia watumishi wako wakosefu tunaotumainia wingi wa rehema zako, utujalie sehemu ya urithi na ushirika pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Yohane, Stefano, Matia, Barnaba, Inyasi, Alexander, Marcelino, Perpetua, Felista, Agata, Lucia, Anyesi, Cecilia, Anastasia na watakatifu wako wote. Tunakuomba ee Mungu mkarimu, utupokee na sisi katika ushirika wao, si kwa kuhesabu mastahili yetu, bali kwa ajili ya msamaha wako, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. E Bwana, kwa njia yake unaumba daima mema hayo yote, unayatakatifuza na kuyatia uzima na kuyabariki na kutujalia sisi. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia angizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.